السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد أيها الأحبة الفضلاء, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 25 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu na atughufurie kasoro zetu, hakika yake ni mweza jalla jalalu. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, tunakutana tena kwa mara nyingine katika tarehe 25 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Dakika mbili tu tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma aslu hadithina al-yawm فعند مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره، وفي العشر الأواخر منه ما لا يجتهد في غيره، أو كما ثبت عنها رضي الله عنها. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi chetu cha dakika mbili tu tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie kwa haya ambayo kwamba tunasikiliza. Na asli ya hadithi yetu ya leo iko kwa Imamu Muslim kutokamana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, asumulia kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi katika mwezi wa Ramadhani kwa kuchuma ibada mbalimbali, kwa kukithirisha taa mbalimbali, akijitahidi katika mwezi wa Ramadhani ijtihadi ambayo kwamba haijapatikaniwa kuonekaniwa katika siku zingine ambazo kwamba ni nje ya Ramadhani. Kisha asema alikuwa akijitahidi Mtume sallam zaidi na zaidi katika kumi la mwisho, ijtihadi ambayo kwamba haijapatikaniwa kuonekaniwa katika masiku mengine hata ndani ya Ramadhani katika 20 la mwanzo. Bimaana kumi la mwisho hili alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi zaidi na zaidi katika ibada zake na katika taa mbalimbali kwa ibada za usiku na mchana. Ni mimi na wewe kumuiga Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ni kiigizo chema kwetu sisi kama namna alivyokuwa akijitahidi, na mimi na wewe tujitahidini, na muomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tuwafikie katika kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.